Jaleta James Orengo, nikubalia nipatie dakika moja tu waziri wetu Nakhumicha aje pia atoe rambirambi, alafu nimlete James Jim Orengo. Karibu.
Ndugu yangu, nikisonga unasonga, nikiinua unainua sana. Shida wapi?
Asante Prime Minister wetu, magavana walio hapa, wabunge, viongozi wa aina mbalimbali, na wa muhimu sana siku ya leo, familia ya mwenda zake na wakaaji wa huku Kanduyi, the great county of Bungoma. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Mungu yu mwema. Bandu be Bungoma mukhezyaho muli balamu bandu befwe muwera. Asante. Prime Minister, my name is Nakhumicha Susan Wafula, the daughter of this soil of Western. I'm privileged to be serving this country as the Cabinet Secretary for Health, and I'm sure you have seen progress. Mimi nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu na rambirambi za marafiki kadhaa ambao wako mbali na walinituma ili nije nikatoe pole zao. Siwezi simama hapa niseme mimi nimewahi kutana na mwenda zake. Hata nimeangalia kwenye ile kitabu chake cha ambacho kimeandikwa cha eulogy. Wakati yeye alikuwa bunge ndio mimi nilikuwa nazaliwa. Na bari umwimbi sakere kenungota. Kwa hivyo nitakuja tu kusema pole, na ni kwa sababu huyu Edwin Sifuna tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Na nataka kumshukuru kwa sababu amesema kwa mambo ambayo yanaenda mbele, ambayo yanapeleka nchi mbele, tunafanya kazi pamoja. Wakati sheria zangu za kubadilisha mfumo wa afya hapa nchini zilikuwa bungeni na nikaona ya kwamba watu wanaleta mambo nyenyenye, nilimpigia ndugu yangu Edwin simu na tukaongea. Nikamweleza hizi sheria zimetoka National Assembly, zimekuja Senate. Mimi ni dada yako, lazima niweke jina ya kutengeneza afya ya Kenya. Hakikisha sheria zimepita. Thank you very much, my brother, for doing that. Na nataka kushukuru sana kwa sababu nimesikia Wakenya tunalia. Na ukweli ni kwamba vitu kuna zile ambazo haziendi sawa. The beginning of finding a solution is acknowledging that there is a problem. Kwa upande wa afya kulikuwa na shida. Nami nitasema hii shida lazima tutatue. Afya hapa nchini for many years tumekuwa tukiegemea wale ambao wanakuja kutusaidia, donors. But we must get to a place of self-reliance, self-sustainability. Na ndio kwa maana afya sasa tumeanza mashinani. Ukitembea huku Kenya kuna wale watu tunaita community health promoters. Kenya mzima wako watu 100,000. Hebu ngomeno balio. Hao wanakuja kwa nyumba yako, bakupima pressure, bapime sukari, bakureba ku maswali hapa na pale, bakuyete. Na ukhali na kabari kabakhaya nibo bakhurumoche mu hospital. Na hiyo yote free of charge, courtesy of this government. Mambo ya pili ni kwamba tuko na social health insurance. Wabunge walinisaidia ikapita. Sasa tuko wakati wa public participation. Lakini nimegundua kumbe hapa Kenya watu wamezoea mambo ya kwenda polepole. Mtu akichapa kazi yake haraka amalize, hawafurahii. Hizi sheria mimi nilichapa haraka haraka nikamaliza, sasa wamenidelay pale kwenye kotini, but nimesema it is a good time for me to look back and check that I did the right thing. Nyinyi mnajua NHIF, ule mtu wa chini kabisa alikuwa anaambia alipe shilingi 500. Ule mtu anapata mshahara kubwa kama mimi na naona wengi ambao wamekaa hapa. Ukifanya Percentage walikuwa wanalipa 0.01%. Mtu wa 10,000 alikuwa analipa 5%. Hiyo hata si hesabu ya kuenda kwa darasa. It was unfair. And that is why we have brought changes that people must pay. Those who have money, wanisaidie, tusaidie hawa wa Kenya. Out of over 50 million Kenyans, watu milioni 3 tu ndio wako na mishahara. Sasa hawa 47 million afya yao nitafanya namna gani? Si Wakenya wanisaidie? Wenye wako nayo wanisaidie, tusaidie wale ambao hawajiwezi. Kwa hivyo mimi nawaomba kama mtoto yenyu mkanipe support. Hii mambo ya afya nimeshikilia sawa sawa, na muona hata juzi rais alisema mwana ino sirundunisi kanda yako zai bari EGH ese elder ndo mama kere, lakini lazima mbole buli mundu anenju yewe esese taka Ford Kenya andi sendi waziri ta. Olosanyane mano barimo Ford Kenya mbi khane sina mani ya meta sikira hapo ndio penye unga yangu iko. Na kila mtu na dini yake. Angano efwe ba Roma khuli khusikha ebangalie pende andi babene bekhale ebweni. Sasa tuheshimiane hivyo hivyo tu na tuendelee na serikali iende mbele. Prime Minister, I want to thank you. And I really like the analogy that you use about football. Mambo ya kuchengana mpira. I really like it when you use it. But what I have also noticed, Prime Minister, is that the people who are always outside the field, they always look like they can play better than those in the field. Baremo, nyoka mani, murioko, umwame amwechi.